Yes, of course, mimi ni tayari karibu kwenye mahojiano yangu na King Classic. Tuko naye hapa amekuja kutizama face off kuelekea fight ya kesho tarehe 31 mwisho wa mwezi wa kwanza. Anasema mwezi wa kwanza mgumu, lakini pia tunaufunga na ngumi, lakini atatueleza kwenye bana ipo pale King Classic Promotion, atatuambia kwa nini imetumika pale King Classic Promotion. Champion, kwema?
Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Tuko vizuri?
Ya, kama kawaida kama unavyoona ni wai upo ya.
Tuliona kwenye teaser pale kwenye ile bana tumeona logo yako ya Classic Promotion. Bondi yako anacheza ama imetumika kwa namna gani?
Mimi katika mfano mimi ni kama mdhamini kwamba King Classic Promotion nimedhamini hapa, kwa hiyo mimi ni mojawapo ya mdhamini ambao tumedhamini katika hili pambano. Kwa hiyo sema tu kwamba tunaanza mdogo mdogo kwanza, unajua tunaanza mdogo mdogo, tunapanda, mwisho siku kwa atakuwa mambo makubwa zaidi yatakuja zaidi haya.
Watu wanashtuka, Ibra Izwela akazipata wapi mpaka anadhamini?
Hela zinatafutwa, hela ukaa tu, hela huwezi kukaa tu hela zikaja tu mkononi umekaa, lazima hela utafute, mipango ya hela lazima upate hela yako. Kwa hiyo kitu ni kitu kidogo. Kwa hiyo nasema tu kwamba watu wasijiulize maswali mengi tu. King Classic Promotion kwamba nishafungua ni kampuni kubwa sasa hivi ambayo sasa hivi na bondi yangu hapo. Na vile pia mwezi wa pili tarehe 13 tuna mabondi yangu anacheza pale, kuna fight nimeandalia ndogo. Ikitoka hapo tena mimi mwenyewe kabisa naingia ulingoni kama kawaida. Kwa hiyo watu kaeni mkao wa kula mwaka huu ni mwaka huu upande wa King Class ni burudani kwenda mbele yangu.
Ukirejea ni rematch na ndugu yako ama inakuwaje?
Mechi hapana, kwa sababu hela bado, hela hamna hela. Watu je, wataka mechi watakao watu watapigana na hela, sio kwamba wapigana tu kuwafurahisha watu wa Tanzania, wafurahisha sio watu mashabiki. Sio kwa lazima iwekwe hela ubaoni, watu wasaini kupigana. Mimi napigana na mtu yote kwa sababu mimi kazi yangu ni kupigana. Hakuna ledelede, hakuna sijui nini nini hapa. Mimi kazi yangu ni kupigana. Kwa hiyo lazima watu waweke hela tupigane. Hamna ngumi za burudani. Yeah.
Hapa kati ulitoa maoni yako kuhusiana na mabondia opponent tunaocheza nao. Ni kama si daraja letu, tunaleta sana mabondia ndizi. Fadhili Majiha amebadilishiwa bondia mpinzani wake kutoka Msauzi mpaka India kule, na watu wakimtizama ule wanaona au ndo maneno yale aliyosema Ibra. Namna ulivyomtizama
Hapana, hapana. Ujue bondia kwa muonekano, huwezi kumwangalia tu bondia kwa muonekano. Unajua ngumi hazieleweki. Unaweza kuona mtu ana mwili mkubwa lakini mwisho wa siku unaweza kuona hamna kitu.
Muonekano wakati wewe uliangalia mtu miguu tu ukasema sio bondia.
Hiyo kwanza yashapita muda mrefu. Mimi hapa yani huko sipo sasa hivi huko.
Sasa wake tumesema kumwangalia mtu kwa muonekano.
Yashapita. Na kwa bondia huwezi kumwangalia kwa mtu kwa mtafsiri tu kwa muonekano hivi. Bondia kwa Fadhili Majiha bado ni kijana, ni bondia anaonekana ni bado kijana, bado ni bondia mzuri yani kwamba ngumi zitakuwa nzuri kwa sababu mpaka kaja huku kaletwa kwa sababu ni nimeangalia rekodi yake iko vizuri yani. Yeah. Kwa hiyo iko vizuri na mpaka kubadilishwa hivyo, ila sometimes kwa mabondia kama kubadilishwa bondia kama inakuwa kidogo kama inaleta utata au inakuwa kwa bondia kwanza inakustress afu inakutoa kwenye mchezo kwa sababu unakuwa ushapanga kucheza na mtu fulani afu mwisho wa siku tena inatoka ile unakuja kubadilisha mtu mwingine, hapo inakuwa watu wanakuchanganya. Lakini yote kwa yote ni mchezo kwa sababu sisi tushachagua kupigana. Kwa hiyo itakuja mbele yetu yote tunapigana naye. Yeah.
Kakako naye pia anapanda ulingoni, Mzalamu Dullah Mbabe, una nini la kumwambia? Muda mrefu hajapanda kwenye ring.
Mimi maneno yangu tu sio kwamba nitampa ushindi, maneno yangu mimi kwamba ni dua tu. Kwa sababu mazoezi tumefanya pamoja vizuri, mimi kama captain katika tukiwa naye nikiwa naye, kwa hiyo tumefanya mazoezi vizuri, kila kitu kiko fresh. Ya Mungu mengine ya binadamu mengine. Kwa hiyo tunasema tu kwamba hapa situation ni ushindi, tuombe Mungu. Mazoezi tumefanya vizuri, hakuna sababu yetu kwamba tupoteze pambano kwa sababu yoyote. Sisi hapa tumejiandaa kwa ushindi tu pekee yake, kupatia ushindi peke yake. Yeah.
Tumeona sura mpya nyingi, lakini sura za zamani pia nyingi. Hii inatoa tafsiri gani kwenye mchezo wa boxing?
Naweza kusema kwamba ngumi ni mchezo ambao kuna watu ambao walinyanyua mchezo wa ngumi toka zamani. Ulikuwa mchezo unasikika au unaonekana, yani kwamba ilikuwa ni mablaza tuseme kama kina Dullah Mbabe hicho kinacheza kwa sababu ilikuwa ni hao ni majina yalikuwa ni makubwa. Kwa hiyo ni watu ambao wako kwenye ngumi muda mrefu na kuna mashabiki sometimes umri nao kidogo na kwa kunatupishanisha. Kwa hiyo kuna watu wanatamani kuona vitu vingi vya zamani, kuna watu wanatamani kuona vitu vya sasa hivi. Kwa hiyo watu yani mashabiki wamechanganyikana. Kwa hiyo kumweka kama ukiangalia kama vile sasa hivi Dullah Mbabe naye kaingia hapa na imani atafanya vizuri. Kwa hiyo ni na kitu kingine kwamba kuangalia kwamba unaona kama imechanganyikana, kuna kickboxer na kuna boxer. Kwa hiyo ni kote kwamba tujue basi kwamba mchezo sasa hivi unaenda vizuri kwa sababu boxing kickboxer iko ishapotea kwenye ramani. Kwa hiyo sisi leo tunapenda kuisupport, tuna push wenzetu kwamba tuendelee nao pamoja, inakuwa kitu kizuri kwamba tusiache nyuma, tusonge nao mbele mbele, kwa sababu ngumi sasa hivi iko juu kuliko kickboxer. Ya, kwa hiyo tuseme tu kwamba naombea dua, naombea kwa Mungu kwamba afanye vizuri na kickboxer iweze kuonekana, na pia kwamba pia Azam nao wazidi kupata nguvu ya kutuendelea mapambano kama hivyo ya kumix kama kickboxer na boxing inakuwa ni kitu kizuri, watu wanaangalia, kila mtu anaangalia mchezo na upendo. Lakini na sasa tunakuendelea baadaye huko tuja kumix pia karate nini, yani kila kitu. Na kuna mchezo mwingine unaitwa MMA yule, yani ule unaweza kumix kwa mzuri. Ule una balaa ule. Ule maana mnapigana ngumi kavu kavu. Kwa hiyo yote kwa yote inawezekana.
Tukipata wadhamini wengi wakiongezeka, wao inakuwa ni kitu kizuri katika mchezo wa boxing na utafika mbali. Na sasa hivi ukiangalia kama sasa hivi kama duniani au Afrika, naweza kusema Tanzania nambari moja sasa hivi, kwa sababu watu wengi hata wa South wapi sasa kidogo yani waandaa mfano kama zamani. Kama zamani kwa wametupita parefu, lakini sasa ukiangalia mabondia wengi sana wanakuja nchi nyingine, yani kama tunazidi kuitangaza nchi yetu na tunazidi kupeperusha Tanzania, bendera ya Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kinaendelea sasa hivi katika nchi yetu ya Tanzania ya Rais yetu Samia Suluhu Hassan. Kuna michezo inaenda juu kama kawaida, yani anazidi kuipush michezo na kila kitu yani.
Kuona tuhakikishia Ibra kesho atakaa kwenye kiti na atatazama mechi zote zilizochezwa, hata kukagua mechi ya namna.
Ya mimi kianza mechi ya kwanza nishafika tayari hapa. Ya mechi kwanza kishafika, mimi nishafika tayari. Mimi kama kawaida mimi mchambuzi wa kujitegemea.
Unachambua.
Ya, mimi nachambua.
kwenye Instagram yako.
Kwenye Instagram kokote kule nikuta naandisha nachambua.
Lakini watu hawapenda unavyochambua. Kuna watu unawakwaza.
Siku zote hata kama ukiwa unafanya kitu kuna watu wanapenda, kuna wengine hawapendi. Kwa sababu ukiwa kufanya kitu chako wewe mwenyewe, kifanye kwa sababu unafanya wewe umeamua kukifanya. Yaani usifanye kwa sababu mtu fulani anakitaka, mtu fulani hakitaki. Ukifanya utafeli. Hata maisha, ishi maisha yako unayajua mwenyewe. Usiishi maisha kwa sababu labda mtu fulani anasema nikifanya hivi au nikilaani hivi na kwa hivi, hapana. Yaani nyoka kwenye mstari wako ambao ushauchonga muda mrefu, kwa mimi hapa napita mstari huu, napita mstari, yaani usipinde kokote mpaka nikafike sehemu ambayo nataka mimi.
Sawa. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Ibrahim Classic Mawe.
Anachoambia tu mashabiki zangu kwamba wakae mkao wa kula, mwaka huu tunakuja kivingine kabisa. Yaani mwenyewe mtafurahi. Yaani show zile zinaanza sasa hivi, sio ni show busy, tunasema kwamba show busy kwa sababu yani na tarehe 13 namba na fight yangu, maana bondia yangu anacheza pale Ilala. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kinaendelea sasa hivi na kitoka hapo Pale pale kambini kwetu.
Pale pale kambini.
Ya, kwa hiyo kitu kizuri ambacho kinakuja sasa hivi, kwa hiyo wakae mkao wa kula, tuombeane uzima uwepo, ili mambo mazuri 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 mambo mazuri mengi mengi mazuri yazidi kuwepo, yazidi kuonekana.
Shukrani.
Tuko pamoja.